Agnesta Lambert Kaiza ni mkazi wa jimbo la Segerea, lakini pia ni mgombea wa ubunge jimbo la Segerea kupitia CHAUMMA. Siku ya leo tarehe 27 nimefika katika ofisi za tume ya uchaguzi kwa ajili ya kurejesha fomu yangu. Nimerejesha fomu yangu vizuri, imepokelewa vizuri na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba muda huu nimesimama mbele yenu waheshimiwa waandishi wa habari, nimeteuliwa rasmi sasa kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Segerea kupitia CHAUMMA. Na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wakati kama huu niliutegemea sana na niliusubiri kwa sana, kwa sababu jimbo la Segerea kwa miaka nenda rudi limekuwa ni jimbo ambalo lilikosa mwakilishi sahihi, mwakilishi ambaye yupo kwa ajili ya changamoto za wananchi. Na kwa sababu hiyo namshukuru Mungu sana kwamba siku ya leo nimekuwa miongoni mwa wale ambao watakwenda kugombea jimbo la Segerea kwa maana ya kuhitaji kuwakilisha wanasegerea. Ninayo machache kwa leo kwa ajili ya wanasegerea na Watanzania kwa ujumla kwamba waweze kuniunga mkono, na kwa sababu wanafahamu kwamba vipaumbele vyangu ni kuwatumikia wao, kutanguliza fursa zao kabla ya za kwangu, lakini kuhangaikia changamoto zao ambazo wamekuwa nazo kwa kipindi kirefu katika jimbo la Segerea, lakini pia na ule upweke ambao umekuwa nao kwa muda mrefu wa kukosa mwakilishi aliye bora. Sasa Mwenyezi Mungu amesikia kilio chao na sasa ninakwenda kuwania jimbo la Segerea. Hivyo niwaombe wanasegerea wote bila kujali itikadi za vyama vyao, kwa sababu maendeleo hayaangalii vyama. Niwaombe kwa pamoja waweze kuniunga mkono pale ambapo nitakwenda kuanza kampeni, ili kwa pamoja wanasegerea tuweze kuyaona mafanikio na maendeleo ambayo kwa muda mrefu hatujayapata na sasa tunakwenda kuyapata kupitia uwakilishi wangu pale ambapo wataweza kuniunga mkono.
Wakati narudi, nilipofika pale Vingunguti na Mnyamani, machozi yalinitoka kwa sababu pamoja najua kwamba mnanipenda na mko tayari kupigana kwa ajili ya jimbo la Segerea, sikujua kama nitakutana na umati mkubwa namna ile. Kidogo nilitaka kulia ndugu zangu, lakini naomba niseme Mungu awabariki sana. Lakini ndugu zangu, naomba mnisikilize. Wote tunafahamu hatujaanza kampeni, si ndio? Kampeni zinaanza kesho, si ndio? Kwa leo naomba niwaambie machache nisiwachoshe, kwa sababu wengine tangu saa 4 mpo mnanisubiri katika maeneo. Naomba niseme matatu ndugu zangu. La kwanza, hamjapotea njia wala hamjapotea hata kidogo kuniunga mimi mkono. Nimedhamiria kuwakomboa ndugu zangu wana Segerea. Mnafahamu mimi ni mkazi wa Segerea zaidi ya miaka 20. Nimekuja Segerea nikiwa binti mdogo kabisa, lakini sasa hivi naitwa mama fulani, mama fulani, mama fulani. Changamoto zenu nazifahamu ndugu zangu wana Segerea. Mimi naishi katika kata hii ya Segerea. Mfano wa kwanza ni barabara hii tuliyosimama ndugu zangu. Hayo ndiyo mazingira mabovu yaliyozagaa katika jimbo la Segerea. Lakini wote tunafahamu hata mbunge aliyekuwa madarakani habari za barabara mbovu hazijui, kwa sababu yeye kajitengenezea barabara yake ya kuelekea nyumbani. Si mnafahamu? Si mnafahamu? Ndugu zangu, mimi nina mambo ya kueleza jioni ya leo. Kwanza, niko tayari kuwatumikia ndugu zangu wana Segerea, lakini niko tayari kubeba changamoto zenu zikawa ndicho kipaumbele changu kuliko hata nafsi yangu, ndugu zangu wana Segerea. Lakini ninayo kuwaambieni na kuwasisitiza, kwa sababu msipoyasikia na mkayaelewa, mapenzi yenu yataishia hapa hapa, hatutaweza kushinda jimbo la Segerea. Naomba mnitegee masikio yenu. Sababu niko ndani ya gari, ningeweza kupiga magoti ikawa ni ishara ya kusema nasema asante ndugu zangu.